Serikali ambayo itachukua uongozi, kitu ningependa ya kwanza ituangalie tumbo, maana binadamu bila tumbo ni mtu ambaye maisha yake ni hafifu. So ningependa serikali tuangalie kwa upande wa chakula, watupunguzie unga.
Tuendelee na biashara na tuendelee na kazi ambazo kwamba tunazifanya. Amani ni muhimu sana.
Kwa mrengo ule ambaye kwamba hujaridhika na matokeo, wako na haki ya kwenda kotini.
Na kwa kweli Mungu amejidhihirisha, na tunataka kushukuru kila mtu na makabila zote nchini kwa kupiga kura kwa amani.
The Hot 96 News now with Teddy Otieno.
A very good afternoon. We begin with education matters, where the Kenya National Examination Council has published schools where grade 6 learners will select their junior secondary school placements. At least 8,890 public secondary schools and 983 private primary schools enlisted by the examinations body. The grade 6 learners are expected to select 2 national, 2 regional, 2 county, 4 sub-county and 2 private schools. KNEC officially opened the portal for grade 6 learners ahead of the exercise, which runs until the end of this month, with exams due in November this year. Mombasa gubernatorial hopeful Hassan Omar has backed a bid by his competitor Abdul Swamad Nassir in petitioning the postponement of the elections there. Omar, who is seeking the seat on a UDA ticket, insists that the exercise should be held on the 23rd of this month.
Na sisi tunaomba Mungu hiyo koti ikubali hiyo tarehe 23, manake huu ni uchaguzi twenda kushinda na 80%. Ikiwezekana koti ikisema iendelee tarehe 23, kama margin si 80%, basi sijui. Na tutatoa campaign program yetu. Mmepatiwa fikra ati campaign hakuna. Kwa hivyo sisi campaign yetu itaendelea. Na pia watu wa billboard walikuwa wamenikataza, wameniandikia billboard ziko. Poleni wale niliharibu nyumba zenu, manake nilipokuwa wameninyima billboard nikafanya haya mikuta yetu yakawa billboard.
ODM's Nassir formally filed a legal suit against IEBC over the indefinite postponement.
Kipengele cha 180 kinazungumza wazi ya kuwa election ya gavana itafanywa siku moja pamoja na election za wabunge na zile nyingine. Wanatubadilishia tena siku, kisha wanatuambia kuwa tutawapatia tarehe. Unajua, tunawaambia wanaweza kuchelewesha, lakini kuzuia hawawezi kuzuia. Sisi tuko tayari na tumeenda mahakama, tunataka kuambiwa ya kwa hata kama ni kesho watu wajitokeze kwenda kupiga kura.
Let's now cross over to Nandi, where a section of parents have called on school administrations not to send learners home for school fees, instead urging the schools to give them a grace period to clear the fees.
Mtoto wangu ako kidato cha tatu, ako Maseno School. Unaweza imagine transport kutoka Kapsabet mpaka Kisumu iko juu sana. Huwa wanaenda na 350, lakini saa hizi ni 500.
Weze kutupa subra kidogo, yani nafasi kidogo kama wazazi tuweze kutafuta hela kidogo ya ambayo pia itakuwa fresh, ndio wanafunzi wakirudi shuleni ya wasirudishwe rudishwe yani nyumbani. So school fees kutumwa after kuingia ku open ya tungeomba yani watupe time kidogo, then mambo itakuwa fresh kabisa.
Niko na mtoto alikuwa anafaa aende shule leo, lakini sikuwa na transport. Nikaambia akae tu mpaka Saturday nitafute school fees na nitafute transport.
In Busia County, a family in Sirisia in Budalangi constituency is seeking justice for their loved one. This is after their kin, identified as Musa Kanoti, was found dead in Dominion area in Siaya County. The deceased, who was a preacher at a local church in Rongo, was on his way home before tragedy struck. The body has been taken to Siaya Hospital mortuary, even as investigations get underway.
Mhubiri wa Miracle Revival Pentecostal Church alikuwa anahubiri katika kanisa la Rongo kabla hajaondoka duniani. Alipokuwa njiani kutoka Namonye, alikuwa na mzigo wa gunia la mahindi. Akirudi sasa port, njiani alipofika Dominion kukawa na utelezi, alikuwa na pikipiki, akaanguka, akaaga. Mahali alipopatikana hakuwa na majeraha yote ya kupigwa ama kunyang'anywa. Ile mali yote alikuwa nayo, pikipiki, simu, pesa mfukoni, mahindi gunia moja vilipatikana pale pale alipoanguka, na inaonekana hakupigwa.
In Kajiado County, Governor-elect Joseph Ole Lenku has extended an olive branch to his opponents. Lenku said it is only through coordination that the county will progress.
Kushindana kwa siasa sio chuki, ni kuuza sera, na yule ambaye wananchi watanunua sera zake atachaguliwa kulingana na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Na kwa hivyo leo niwahakikishie wale tumeshindana nao kwamba kaunti hii ni kaunti yetu sisi wote. Watu wa Kajiado ni familia moja ya Kajiado, na letu iliyobaki ni kuja kwa pamoja, kwa sababu kila mmoja wetu ako na nafasi ya kusaidia ujenzi wa kaunti hii.
From Kajiado, let's cross over to the coastal region where the health department in Malindi in Kilifi County has urged locals to adhere to guidelines on prevention and treatment of diabetes. Nuru Kibirige, who's a health expert there, says most patients are at risk of blood pressure since they ignore the directives.
Hii ni mojawapo ya maradhi ambayo lazima utii miko, ndo pale mtu anaweza pata complications, na baadhi ya zile complications ambazo tunapata, macho yanaweza kuathirika, ubongo unaweza ukasinyaa, tunaita atrophy of the brain. Kwenye figo pia inaweza kuathirika, mishipa ya damu huweza ikanywea, inaleta sasa shindikizo la damu. Ndio maana unapata sukari na pressure ni mtu na ndugu yake.
According to the World Health Organization, about 422 million people globally have diabetes, with 1.5 million deaths directly attributed to the disease each year. Across the borders now to West Africa, where police in southern Nigeria have arrested 3 people following the discovery of 20 mummified bodies near Benin City in Edo State. The corpses were found in a building suspected to be used for a voodoo shrine. The corpses of 15 men, 3 women and 2 children were discovered. It is not clear how long they have been there. Well, that brings us to 7 minutes past 1. These and more stories at 2. I'm Teddy Otieno. Good afternoon.